Habari za asubuhi mtazamaji wa Daily News Digital, karibu sana nikusogezee yale yaliyopewa kipaumbele katika magazeti yetu pendwa kabisa, gazeti HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti la Daily News. Mimi ni Tagato James Tagato. Kabla ya yote, niendelee kukukumbusha kupakua app ya TSN ili uweze kusoma magazeti yako pendwa kabisa mtandaoni, lakini pia jipatie nakala yako ya magazeti haya kwani yamesheheni habari kemkem. Sasa kubwa katika gazeti la Daily News katika ukurasa wa mbele, Tanzania India zaimarisha mahusiano, lakini Norway yakubali mbinu za JPM vita dhidi ya COVID-19, lakini mchakato wa kupata wagombea CCM waanza. Hizo ni miongoni mwa habari ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele. Katika ukurasa wa nyuma ambako huko habari za burudani pamoja na michezo ndo zinapewa kipaumbele kubwa kabisa, Yanga Mwadui kuvunja ukimya wa siku 94 bila soka, lakini kila kitu kiko sawa kuanza kwa ligi kuu. Nyingine, Mkude nje ya uwanja kwa wiki mbili. Hizo ndio ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Daily News. Katika gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, kipyenga cha uchaguzi CCM kimepulizwa, na habari hii utaipata katika ukurasa wa tatu. Wasomi sekta binafsi waikubali bajeti, wasema imekaa imejaa ubunifu. Habari hii nayo utaipata katika ukurasa wa 4. Polisi wafichua siri ya kuumia kwa Mbowe. Habari hii nayo utaipata katika ukurasa wa pili. Katika ukurasa ya nyuma ambako huko habari za burudani pamoja na michezo ndio zimepewa kipaumbele kwenye gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Kubwa kabisa, Yanga majaribuni Shinyanga, Kibwana jipeleka Simba kiaina, lakini ligi kuu England bila barakoa. Habari hiyo utaipata katika ukurasa wa 22. Hayo ndiyo yale ambayo yamepewa kipaumbele katika magazeti yetu pendwa kabisa, gazeti HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti la Daily News. Mimi naitwa Tagato James Tagato. Endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye website zetu ile ya HabariLeo, Sport Leo pamoja na Daily News. Hii ni Daily News Digital.